Malala kutoka Kakamega. Kenol oye! Leo nataka tunyamaze, tusikie mtu muongo. Nataka yule DJ aweke ile mambo ya uongo. Saa hii Wakenya wasikie dakika moja, alafu tuendelee na mkutano. Muko tayari? Muko tayari kusikia huyu muongo? Sasa DJ,
Tutaweka pesa ya serikali gharama ya mtungi ya gas ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto ni muongo sio muongo? Ruto ni muongo sio muongo? Huyu jamaa mwaka wa 2022 alipata bei ya mafuta kama ni 135 shillings. Sasa hivi bei ya mafuta imeongezeka karibu inafika 200. Juzi Riggy G alitambua ukora ya huyu jamaa. Riggy G alituambia kwamba kwa wiki mbili inayokuja anaenda kuongeza na shilingi 40. Vile ilifika hiyo siku, Riggy G ametoboa siri ya hiyo shilingi 40. Kwa hiyo shilingi 40, shilingi 25 inaenda kwa mfuko ya William Ruto. Shilingi 15 inaenda kwa mfuko ya Oburu Odinga, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga na Junet Mohamed. Hawa majamaa ndio wanakula pesa ya mafuta yetu. Na sisi tumesema kwamba tumewapatia siku 7. Kama hawataregesha bei ya mafuta chini, sisi Wakenya wote tukianza hapa Kenol tutafunga barabara, tutembee, tuende tuangalie huyo Kasongo kule State House. Wangapi wako tayari kwenda, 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 kwenda? Kwa sababu wanasema mafuta imepanda kwa sababu ya bei ya international. Juzi USA na Iran walikubaliana wakafungua pale Strait of Hormuz. Saa hii meli zinapita, mbona mafuta haijashukishwa chini? Mimi nataka kuambia, mkitaka kujua watu ndio wakora wanakula mafuta, jiulize kwa nini yule waziri wa mafuta na mambo ya energy ni mtu wa ODM anaitwa Opiyo Wandayi. Ile kampuni ambayo inaleta mafuta Kenya hii inaitwa B Energy ambayo ni Oburu Odinga. Alafu wanatudanganya William Ruto ndio anaitisha mafuta. Alafu hiyo kesi ikipelekwa kwenye Senate, munajua yule chairperson wa Energy Committee katika Senate tena ni Oburu Odinga mwenyewe. Wanatuibia, wanaenda wenyewe wanachukua pesa, wakijishtaki wakikuja kwa Senate, hao ndio wanasikia kesi yao. Mimi ningependa kuambia Oburu Odinga, hii ukora ambaye mnafanya watu wa ODM na mkubwa wa UDA, tukifanya maandamano tukipeleka William Ruto, hata wewe Oburu Odinga tunakupeleka unarudi Bondo. Oburu Odinga aende asiende? Mimi nasikia mnakumbuka mwaka wa 2024 William Ruto aliamrusha Murkomen na Kindiki wapige vijana wetu risasi wawawe. Waliua Gen Z, 364 Gen Zs walikufa. Mimi nasikia William Ruto amejaribu kudanganya zile familia ati atawalipa shilingi milioni tano tatu ati waambiwe pole kuua watoto wao. Wewe William Ruto, ningependa kukuambia ile siku utaita hizo familia State House, sisi Wakenya wote tutachanga shilingi moja moja, Tukutumie kwa M-Pesa yako. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, si muuaji? William Ruto ni bure, sio bure? Dunia nzima wanajua huyu jamaa ni muongo. Hapa Kenya, ukienda kule pwani, wakina Jicho Pevu wamesema William Ruto ni one term. Ukambani wamesema William Ruto ni one term. Ukienda kule Kisii, Matiang'i amefunga, anasema William Ruto ni one term. Ukienda kule Ingo, Natembeya, Eugene Wamalwa, Edwin Sifuna na mimi mwenyewe tunasema Ruto ni one term. Hapa kwa mlima munasemaje? Munasemaje? Aende asiende? Na ukiangalia watu wote, ukiangalia watu wote ambao wanataka kusimama urais, yule mtu ambaye amesukuma huyu William Ruto kwa ukuta ni huyu Riggy G wetu jameni. Mtashikilia huyu Riggy G? Amesukuma William Ruto kwa ukuta mpaka jamaa amekonda, masikio imekuwa kubwa kabisa. Lakini William Ruto ametuma watoto wenyu wakuje wadharau huyu Riggy G. Ametuma watoto wenyu wakuje waangamize huyu Riggy G. Hapa Murang'a, yule mtu ametumwa kukuja kupiga Riggy G mpaka risasi. Kila wakati tunakuja huku anatuma maaskari wapige Riggy G risasi. Ni huyu mama wenyu, woman representative. Huyu mama mnamjua? Mnamjua? Yaani huyo mama, hata mimi ni beautiful kuliko huyo mama. Munaona hata sura yake? Hata mimi ni beautiful. Ningependa kuambia Mama Betty kwamba ikifika siku ya 2027, nataka nikitaja jina mnasema fagia. Betty! Betty! Wa Maua! Ichung'wah! Hawa watu wote mkitaka kupatia Riggy G heshima mpaka waende nyumbani. Kama iko MCA yoyote ambaye anashabikia Kasongo, aende nyumbani. Mnajua huyu Kasongo, niwaibie siri, niwaambie vile tumemfanya. Huyu Riggy G ameshika yeye masikio mbili amevuruta. Yule mwanaume wetu John Methu ameshika yeye mikono mbili amevuruta. Huyu seneta wenyu wa hapa ameshika William Ruto miguu mbili amevuruta. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nifinye. Nataka nikisema William Ruto mnasema finya. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Muuaji! Muongo! Aende asiende? Yeye ni one term, sio one term? Niko na swali mbili nitaka kuwauliza jameni bana. Nyinyi mko tayari? Mko tayari kwa maswali? Mbili tu. Nataka nione kama nyinyi ni watu mko sharp. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya Riggy G na sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili na ndio ngumu kwa yote. Mkienda hapa kwa polling station, mpate kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya, mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hebu tuone. Kondoo, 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 kondoo.
Haya, niko na MCA wa Kimorori Ward, Warispa ako wapi? Huyu Warispa, mama Warispa.